Amesitisha mpango wa ugavi wa fedha za basari kufuatia agizo lililotolewa na Mahakama Kuu. Hii ni baada ya shirika la Katiba Institute kuelekea mahakamani kusimamisha shughuli ya utoaji wa basari na serikali za kaunti. Akizungumza na wanahabari mjini Kwale, Achani amesema kuwa agizo hilo litaathiri pakubwa wanafunzi walio katika shule za upili na vyuo vikuu katika kaunti hiyo. Kwa upande wake, naibu gavana wa Kwale Chirema Kombo amekashifu vikali hatua hiyo licha ya baraza la magavana kuafikiana na msimamizi wa bajeti nchini Margaret Nyakango ili kuendelea na mpango huo. Haya yanajiri baada ya serikali ya Kwale kutenga shilingi milioni 500 za mgao wa basari kwa ufadhili wa masomo ya wanafunzi 16,000 mwaka huu.
Asanteni sana, asanteni sana. Asante.
Gavana Tolwa si Tolwa? Ni Tolwa si Tolwa?
Ya masuala ya primary ama secondary schools, lakini kwa sababu ya hali zetu ambayo tunazijua wenyewe kama kaunti ya Kwale, ule mgao wetu ambao tunapata kama serikali, tukasema tunatenga hii pesa hii ili mtoto wa Kwale aweze kuinuliwa kielimu. Baada ya barua ile tulipiga kelele kama governors na Control of Budget akasema ni sawa tuendelee kupeana basari, lakini vile vile kuna watu ambao walienda kotini na wakapata orders bado ya kusisitiza kuwa counties wasilipe basari. Kwa hivyo ningependa tu kuarifu wa Kwale pale tuliposimama sasa hivi hatuwezi kupeana basari kwa sababu kuna ile ruling ambayo iko kotini, na naona pia kuna watu wengi ambao wanaendelea kupiga vita masuala ya basari kwa counties. Kwa hivyo tunaomba wananchi wa Kwale tuwe wavumilivu, lakini vile vile tuendelee kuweka kwa maombi, kwa sababu tunajua basari ikiondolewa, wale watoto wetu ambao wako national schools, wako secondary schools, wako universities, wengi watashindwa warudi nyumbani kwa sababu ya hali za kifedha.
Kwa sababu nguvu za shetani zimezingira mpango huo. Tulianza kupata barua kutoka kwa Control of Budget kwamba si sheria kwamba serikali gatuzi itowe basari. Lakini ninyi watu wa Kwale hasa mnaelewa kutoka mwaka wa 2014 gavana akiwa waziri na naibu wa gavana akiwa gavana wa sasa. Na katika mpango huu, huyu gavana amekaa hapa katika mpango wa kuelimisha vijana wa Kwale, yeye alichangia pakubwa kuundwa kwa mfuko wa basari. Leo hii baada ya miaka 13 ndio wamegundua kwamba si shughuli ya serikali za ugatuzi. Ni pepo si pepo?
Naam, tukielekea maeneo mengine.